Nashukuru sana maofisa kwamba tunafanya kazi kwa pamoja katika swala hili na tunashirikiana, na shukrani zaidi kwa UNFPA ambao ndio tunafanya nao kazi kwa karibu, na kwamba swala hili liko katika utekelezaji chini ya Wizara ya Afya ambayo ndio inayoratibu masuala ya jinsia, masuala ya udhalilishaji, masuala mapambano ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa jinsia pamoja na watoto. Hii ni kazi muhimu sana katika jamii ambapo kama tunavyofahamu mara nyingi vitendo vimekuwa vikiendelea na tunaviripoti, lakini kumekuwa kuna yani vinakuwa vinajirudia rudia sana. Na tunapoangalia hasa kwa upande wa chuo cha mafunzo, jambo hili ni muhimu kwa sababu litasaidia hasa wale vijana wetu ambao wakitoka nje hawatarudia tena kosa kama hili tena, na hasa kwa kupitia yale maombi yenu ambayo tunataka tuwafanye wawe wana kazi ya kufanya ili wasipate kufikiria vitu ambavyo vitaweza kuwarejesha katika makazi hayo ambayo kwa kweli sio mazuri sana, sio rafiki kwa mtu kuishi, hasa katika masuala haya watu wanafanya makosa.
UNFPA ambao ni shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu, na nadhani na UN kwa jumla, wanaamini kwamba hakuna jamii ambayo inaweza kupata maendeleo ikiwa kuna udhalilishaji wa wanawake na watoto. Hakuna. Nyie mnasoma, mnasikiliza, sikilizeni tu mahala popote ambapo vitendo vya kuwadhalilisha wanawake na watoto vimeshamiri, halafu mje mniambie kwamba hapo kuna vitendo hivyo lakini maendeleo yapo. Kimsingi hakuna. Yaani hiyo ni kutokana na utafiti, kutokana na kwenye vitabu. Hauwezi kupata maendeleo ikiwa wanawake wanapigwa, ikiwa wanawake na watoto wanapigwa, wanabakwa, wananyang'anywa mali zao, wanazuiwa kurithi, hawaruhusiwi kumiliki mali, hawaruhusiwi kumiliki uchumi, hawaruhusiwi kufanya biashara, hawaendi shule, wanaozwa mapema. Yaani huwezi kukuta maendeleo kwenye jamii ya aina hiyo hapo. Kwa hivyo tuondoke tukifahamu hivyo kwamba kama tunataka tuisaidie serikali yetu, tuwasaidie viongozi wetu ambao wote kila siku wakipiga kelele wanapiga kelele za maendeleo ya Zanzibar. Kama tunataka tuwasaidie kufikia haya maendeleo, basi si nafasi yetu ni kusaidia kupambana na vitendo vya udhalilishaji. Tupambane na vitendo vya udhalilishaji, tutakuwa tumesaidia nchi yetu, viongozi wetu na serikali yetu. Jambo la pili nataka kuambia ni kwamba vitendo vya udhalilishaji haviwezi kuondoshwa na taasisi moja peke yake. Wataalamu kule wanasema kwamba inahitaji multi-sectoral approach pamoja na holistic approach, kwamba inahitaji ushiriki wa taasisi nyingi lakini na ukamilifu wa hayo mapambano. Ushiriki wa taasisi nyingi ndio huu tunaoona kwamba tuna serikali na wizara inashughulikia na haya. Leo nani maafisa hapo wa chuo cha mafunzo mpo, sijui kuna polisi wanafanya, kuna NGO wanafanya, kuna taasisi za sheria zinafanya, kuna mashirika ya UN yanafanya, kuna NGO za kimataifa zinafanya, na kuna wadau wa maendeleo pia wanatuwezesha kufanya haya. Ni kwa sababu wanajua kwamba kila mmoja lazima afanye kazi kwa nafasi yake.
Kutoka Wizara ya Afya. Assalamu alaikum. Afande Naibu Kamishna, tulioko mbele yako ni washiriki wa semina ya mambo ya udhalilishaji. Tulikuwa washiriki 30, ikiwa maana kwamba mkuu wa zoni ya Pemba, mkuu wa zoni ya Kiembe Miguu, wakuu wa vituo vyote vya Unguja na Pemba, pamoja mainchaji wa shift na wasaidizi wao. Sasa semina yetu ilikuwa ni ya muda siku mbili kama nilivyoeleza. Tumepata mafunzo aina mbalimbali, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata. Kwa leo hii ndio mwisho wa semina yetu. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii Afande Naibu Kamishna kukukaribisha ili uweze kutufungia mafunzo yetu na kutoa nasaha zako ili tukaendelee na majukumu yetu mara baada ya kupata mafunzo ambayo tumeyapata hapa. Karibu sana.
Nina imani kwamba tumejifunza mambo mengi ambayo ni ya msingi, na hii imefuata. Kwa nini imechaguliwa hii? Kwa nini yasiwe mambo mengine? Kwa sababu hii sasa hivi ndo lalamiko ambalo liko juu sana kila unapozunguka katika jamii. Kwa hiyo hapa niseme kwamba wenzetu ambao wafadhili waliotusaidia katika mafunzo haya Wajisikie kwamba hawakula hasara katika kutoa kile walichoamua kukitoa kwa kusimamia haya. Jamii inateseka kwa kweli, na hasa kina mama na watoto ambao ndio katika jamii zetu sisi wenyewe tumo humu. Hakuna hata mtu mmoja hapa ninaamini kwamba ambaye hajaguswa na tatizo kama hili. Hakuna. Iwe ndugu, iwe jamaa, iwe mtoto, iwe shangazi, iwe mjomba, iwe jirani, lakini lazima atakuwa ameguswa na. Kwa hivyo haya mafunzo yamekuja kwa wakati mwafaka, wakati tatizo liko juu, na bahati mbaya sana linaendelea kuongezeka, pamoja na mikakati mbalimbali ambayo inatolewa. Mambo mengi yanapendekezwa na wanaharakati, wanajamii, viongozi mbalimbali wa kidini, wanasiasa na wananchi wenyewe, kwamba kuona kwamba kila mmoja linamuuma hili, lakini bado vitendo vinaonekana viko juu. Kwa hivyo nadhani ndio ikaonekana kwamba sisi lazima tupate hii elimu ili sasa iende ikatusaidie kwanza kulipunguza huko kwenye jamii. Tusisubiri huku likaja ndio tukaanza kupambana nalo. Kwanza tulipunguze huko kwenye jamii. Baada ya kupunguza sasa, na lile linalokuja huku sasa tupambane nalo, ili mwisho wa siku lifanye nini? Wasirudi tena. Nadhani ndio kubwa zaidi tuliloitiwa hapa. Yote haya yaliyozungumzwa jana na leo, nina imani kwamba lengo lake ni hilo, tupunguze hivi vitendo katika jamii, na pia wakija huku tuwaelimishe, kwa sababu huwezi kumwelimisha mtu kama wewe huna uelewa wa kile unachotaka kukielimisha. Utamuelewesha nini? Hakuna elimu yoyote, lazima kwanza wewe mwenyewe ujifunze. Huwezi kutoa tu hivi kwa uzoefu, lakini lazima ujifunze kwanza kwa hichi ambacho tulichowekewa hapa kwa muda wa siku mbili, na naamini kwamba tunaweza tukashirikiana vizuri katika nyanja hizi hasa za afya. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mimi tu niseme tuliyozungumza yanatosha kabisa. Sasa nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya siku mbili kuhusu kupambana na vitendo hivi vya udhalilishaji wa jinsia na watoto yamefungwa rasmi. Asante.